Na mtazamaji wa Bona TV ni Sport Update na tupo katika ukumbi wa Serena na mbele yangu nipo na bondia namba 1 Afrika na bondia namba 19 katika ulimwengu huu wa dunia hii ya ngumi. Naam, karibu brother Mwakinyo.
Asante sana bro.
Naam, kama bondia namba 1 wa Afrika na bondia namba 19 duniani, support yako kwa Dulla Mbabe baada tu ya kuchukua ubingwa wa WBO huko nchini China, unaizungumziaje?
Nashukuru sana Watanzania kwa kunisupport, nashukuru serikali, nashukuru uongozi wa chama cha ngumi kupitia Mr. Joy Anea, nashukuru SportPesa kwa maelewano mazuri ya kikazi kutoka nilipo mpaka sasa. Kwa upande wangu naweza kusema niwape pongezi Dulla Mbabe na Bruno Vifua Viwili kwa kufanya vizuri, wameonyesha dhamira zao. Sisemi hivyo kwa mimi ndo nilianza labda au mimi najua sana, lakini naamini Mungu anagawa riziki kwa ukubwa anaotaka yeye mwenyewe, na wao ni wachezaji wamefanya vizuri, basi niwapongeze tu, wasikate tamaa, na waliokuwa nyuma pia waamini wanaweza kufanya, kwa sababu ilikuwa kwangu, ikaja kwa Dulla, ikaja kwa Bruno, kesho itakuwa kwa mwingine ambaye hayupo katika safu yetu.
Naam, kama Mtanzania na kuna swala ambayo inaendelea South Africa, uchafuko vile, kwa kiasi gani na asili kwa upande wa michezo?
Sio kitu kizuri kwa kawaida, sio kitu kizuri. Yaani hata mtu akikutukana kwa bahati mbaya, ikiwa sio alokudhamiria, kwa sababu ni tusi, basi litakuchafua ama litakutoa kwenye mudi. Kwa hakika sio matukio mazuri yanayoendelea, lakini siwezi kuelezea kwa undani zaidi. Lakini sio kitu kizuri, sio kitu kizuri.